Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kuhusiana na Diamond Platnumz na Mwijaku. Tunafahamu siku ya jana Diamond Platnumz alipokea tuzo huko YouTube kwa kufikisha subscribers milioni 10, na hii ni msanii wa kwanza Afrika huko Sub-Saharan countries kufikisha hiyo subscribers milioni 10, na ni kitu kikubwa sana katika mziki wa Afrika. Sasa bwana Diamond alipopokea tuzo kumekuwa na maoni mbalimbali huko mitandaoni, lakini Mwijaku leo asubuhi ameandika maneno haya, na sasa watu wamecomment sana kuhusiana na hiki ambacho alichokiandika Mwijaku, na nukuu kama alivyoandika, anasema hivi: Mwambino, acha kujidanganya. Unanunua tuzo na unajiandalia mazingira ya kuipokea. Yaani sijui lini utakuwa we mpumbavu sana Mwambino. Hapo USA ameenda Davido, ameenda Wizkid, hujaona wamefanya huo upumbavu. Badilika, acha utoto. Jamani, haya ndiyo maneno ambayo aliyoandika Mwijaku kwenye kurasa wake wa Instagram. Kusema kweli sijaona baya ambalo Diamond amefanya kwenda kuchukua tuzo hapo YouTube Marekani. Lakini hili ambalo analizungumza Mwijaku hapa kwamba jambo hilo ni baya na nini, ni kama ulimbukeni wameenda kina Davido kina Wizkid na hawakufanya hivyo, maanake kujirekodi ama vipi? Sijaelewa Mwijaku pointi yake hasa iko wapi? Kwamba huyu msanii wa kwanza Sub-Saharan countries wa Afrika kuchukua tuzo hii ya subscribers milioni 10 jamani. Sio kitu rahisi. Alafu amekwenda pale kujirekodi na nini, na watu wa YouTube wenyewe wametoa appreciation na nini, alafu baadaye wewe uje useme tu kwamba amejiandalia tuzo na mazingira kupokea na nini. Sasa hili jambo limekaaje Waswahili wenzangu? Hebu tutazame comments mbalimbali ambazo watu wametoa mawazo yao huko kuhusiana na hili jambo ambalo amelizungumza Mwijaku. Huyu anaitwa Don Fumbwe anasema ungeendelea kucheza Aviator mzee. Jamani, hapa alikuwa anamaanisha ungeendelea kuchezea Aviator mzee, alafu akaweka emojis za kucheka pale. Don Fumbwe huyu. Lakini huyu anaitwa Karima Story TV anasema Mwijaku, YouTube tuzo hununui, namba zinasoma 10 million subscribers. Asante Karima Story kwa kutuelekeza vizuri hapa. Huyu anaitwa Kendrick Fabric anasema unachokifanya ni sawa na kumwibia Bakhresa mikate kwenye gala. Jamani, huyu mwingine anaitwa Remade Creator anasema pana kuwasha we mzee. Lakini huyu mwingine anaitwa Official Fellet anasema maumivu yakizidi muone daktari. Tunaona jamani the way watu wanavyo comment huku. Huyu mwingine anasema timu Aviator. Lakini huyu anaitwa Xboy anasema unateseka sana kichwa mviringo. Lakini huyu anaitwa Ami wa Pazia anasema we mshepu tulia. Lakini huyu anaitwa Chobe anasema subiri upande Aviator. Lakini huyu anaitwa Adrizi Pixel anasema jamaa matako yamekuchosha. Na nini pale, akaambia kwamba anasema ila watu kunikome jamani wana mambo sana. Lakini huyu anaitwa Nasra 023 anasema huyu anafanya watu wenye vichwa duara waonekane wapumbavu kama yeye. Ehe, sasa mmeona the way ambavyo watu wamemjia juu sana Mwijaku huku kwa kuweza kumpinga ama kuonesha kuwa kinyume na Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz. Yep, na bwana kuna comments ya mwisho hapa nataka tusome. Alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutanabai kidogo kuhusiana na hizi comments. Huyu anaitwa Abdallah Mpangile anasema nahisi wapumbavu ni waliokubali kumpa mtu asiye na sifa kwa kupokea fedha, lakini kama ni kweli tuambie sasa nani aliyestahili kupata tuzo hiyo kihalali? Mmesikia huyu bwana jinsi alivyoweza kuandika hapa. Huyu Abdalla Mpangile asema kama ni upumbavu basi ni YouTube, YouTube basi ni upumbavu kwa kuweza kupokea pesa na kumpa mtu asiyostahili. Lakini namba zinaongea jamani, kule YouTube tunaona subscribers milioni 10. Bila shaka Mwambino amezidi kuchanganyikiwa, Mwijaku anachanganyikiwa, labda kwa sababu kile ambacho akisema kuhusiana na Mwambino watu wanaenda tofauti, lakini kinaenda tofauti na nini na uhalisia wake. Kusema kweli mwenye kongole tumpe kongole yake. Watu jamani, watu wanadai kwamba tupime akili zako, kwa sababu inawezekana kwamba pengine akili zako hazitoshi.
Jamani, huyo ni Mwijaku ameweza kuandika kuhusiana na Diamond Platnumz kupokea hizo tuzo huko, hiyo tuzo huko Marekani, tuzo ya YouTube, na akasema kwamba ameandaa na wala si kama ameandaliwa. Bila shaka hili limetoa somo kubwa sana kwa wasanii wa Tanzania kuweza kupambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanaweza kufika mbali kama ambavyo Diamond amefika huko mpaka kupokea tuzo hiyo na kufikisha subscribers hao. Sio kitu rahisi jamani, ni kazi na juhudi. Wewe kama Mswahili mwenzangu weza kuka comment hapo chini kuhusiana na hili ambalo linaendelea huko mitandaoni. Je, ni sahihi alichokisema Mwijaku ama sio sahihi? Mimi naitwa Mswahili na nimekuletea hili jambo asubuhi ya leo, hili kontena la asubuhi. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia vile vile usisahau kushare ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi ya habari zetu. Bye bye. Hii ni Afro Media.